Kwanza pole kwa msiba.
Nashukuru, asante sana.
Ningependa kusikia kile ambacho ulikuwa ukifahamu kwa SSEBO enzi za uhai wake, kufahamiana naye, lakini jinsi ambavyo taarifa pia imekufikia mheshimiwa.
SSEBO nimemfahamu kama rafiki, mtu mcheshi, mtu ambaye kama ambavyo wengi wameongea pale kanisani, alikuja Tanzania kuja kusoma digrii ya sheria pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kama tunavyojua historia ya miaka mingi ya Uganda na Tanzania, kuna Watanzania wengi sana walikwenda kusoma chuo cha Makerere Uganda kule na wakaendelea na maisha. Kwa SSEBO alikuja akamaliza digrii yake ya sheria hapa Tanzania, lakini baada ya hapo akapata ajira. Baada ya kupata ajira akawa Mtanzania halisi. Kwa hiyo kama alivyoongea leo balozi wa Uganda pale, nadhani tu kwa SSEBO tumeona ile spirit ya umoja wa Afrika Mashariki. Alikuwa ni mtu mwema na mcheshi na mtu mzuri sana.
Kifo chake ni cha ghafla na tukisikia kwamba anaumwa, na hii inatufundisha nini? Tuondoke na kitu gani hapa tukiwa tunaondoka kanisani kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho, lakini tunaishi na kitu gani?
Kwa kweli hatujui siku wala saa. Kila kitabu, kama ni kwenye Biblia, kama ni kwenye Kurani, tunaambiwa hivyo kila saa. Lakini mara nyingi tukiondoka pale tunakuwa tunasahau yale maneno. Lakini tukishiriki shughuli kama hizi zinatukumbusha kwamba kila saa kumrudia Mwenyezi Mungu, kuishi na familia yako kwa upendo na kuwa na kutakia amani watu wako na kupendana kila saa. Hilo ndio la msingi.
Na ulipopata taarifa, labda kichwa chako kilisema ni kitu gani ambacho utakiishi kwa vile ambavyo ulikuwa ukimsikia akitangaza kipindi kile East Africa, baadaye Magic FM, baadaye EFM mpaka umauti wake, unasema jamaa alifanya kitu kizuri, unatamani ushare na sisi pia.
Mimi kiukweli nilipenda spirit yake ya Afrika Mashariki. Tunaona jinsi ambavyo wafanyabiashara wa Tanzania leo wanakwenda kuwekeza Kenya, kuwekeza Uganda au na Rwanda na sehemu zingine. SSEBO alikuwa ukikutana naye hutajua kwamba sio Mtanzania, lakini alikuwa Mganda, akaja akaishi maisha ya Kitanzania. Kwa kila saa nyingine natamani nisikie Watanzania wengine wamesoma chuo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, halafu wakaenda kuishi yale maisha ya Kiafrika Mashariki na kuweza kufanikiwa kimaisha kama alivyofanya SSEBO.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.